Na mimi natambua uwezo wa viongozi wenzangu wote mlioko hapa. Niwaombe na niwaambie, mwakani tukae mkao wa kufanya kazi. Mkao huo wa kufanya kazi ndio utakufanya wewe uweze kuonekana, ndio utakufanya wewe kuweza kufikia malengo yako. Na uzuri nyie wote najua uwezo wenu, kwamba jambo hili atume fulani, jambo hili atume fulani, atafanya hivi, fulani atafanya hivi. Nawapongezeni sana wote kwa moyo wenu wa kujitoa. Nawapongezeni sana wote kwa juhudi zenu za kufanya kazi. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tutembee kifua mbele, tutembee kwa uweledi, tukijua kwamba jeshi lipo kazini. Na jeshi hilo ni mimi na wewe. Tuna jukumu la kuweza kutoka hapa kulipo twende sehemu nyingine, lakini tuhakikishe ushindi wa Daktari Samia Suluhu Hassan unapatikana mwakani kwa kishindo. Kama zoezi lililopita, sisi wakati tunahamasishana watu waende wakajiandikishe, wenzetu walikuwa barabarani huko kupinga, sijui kufanya nini kufanya nini. Imekuja tumewapiga mitaa yote, wanaanza kulalamika. Sasa ni bora kujipanga mapema kwamba inapofika wakati tayari imetukuta kwenye move, tunatembea, ni rahisi sana kuliko wewe usubiri kama kuna neema ya maana itashuka ili tuweze kula wote huo mkate. Wapo vijana wenzetu ambao waliweza kuthubutu na kuweza kuchukua nafasi mbalimbali za uongozi, ikiwemo mwenyekiti wa serikali za mitaa, ujumbe wa serikali za mitaa na nyinginezo nyingi. Nao wameweza kushinda kwa kishindo. Hii inaonyesha dhamira namna gani vijana tunaaminika ndani ya nchi hii. Hii inaonyesha dhamira namna gani vijana tunatengeneza mustakabali wa maisha yetu kupitia siasa zetu. Kwa namna hiyo tunasema kama mwaka huu tumeweza, mwakani si mbali. Kama mwaka huu tumeweza, mwakani si mbali. Kijana yoyote anayejiona ana uwezo, amejitathmini, tunamruhusu mwakani akagombea nafasi za uongozi.